Mgombea urais kwa tiketi ya CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema atakapoingia madarakani atarekebisha muundo wa elimu na kuboresha maslahi ya walimu kwa kuwa walimu ndio wanaotengeneza rasilimali watu wenye tija wanaoweza kuwezesha nchi kufikia uchumi wa juu kulingana na rasilimali na utajiri uliopo hapa nchini. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Mgombea urais Profesa Ibrahim Lipumba ameyasema hayo wakati akiendelea na kampeni za kugombea urais akiwa mjini Shinyanga.
Leo Shinyanga hii ukimwambia mwanao jitahidi kusoma uwe kama mwalimu wako, anaweza kukueleza balaa gani? Mwalimu yuko hoi bin tabani, anavaa mitumba. Wengine katika kupoteza mawazo, asubuhi asubuhi tukaisha uchapa macho mekundu. Unamwambia mwanao uwe kama mwalimu wako, anasema balaa gani? Tunahitaji tuwe na walimu wenye nidhamu, walimu wenye uwezo wa kufundisha, walimu wanaolipwa vizuri, walimu wenye nyumba karibu na shule, wafanye kazi vizuri. Na ndugu zangu, Shinyanga hii, elimu ya sasa inaendana na matumizi ya kompyuta na internet.
Aidha, Profesa Ibrahim Lipumba ameahidi kurekebisha mifumo ya kibenki na kupunguza riba za mikopo katika mabenki nchini ili kila Mtanzania aweze kufaidika na mikopo yenye riba nafuu kwa maendeleo ya nchi.
Ndugu zangu, ili tuweze kuwa na uchumi unaokua, uchumi unaokua kwa 10% na kuongeza ajira, lazima tuwe na mfumo wa fedha na benki ambao uko rafiki katika uwekezaji. Leo hii Shinyanga hapa, mfanyabiashara mdogo ukitaka kwenda kukopa 100,000 kwenye benki, watakutoza riba ya 20%, kwamba ukope 100,000 ulipe 120,000 baada ya mwaka. Wewe ukiwa na 100,000 yako unataka kuweka akiba, watakupa riba ya 2%.
Katika hatua nyingine, Profesa Ibrahim Lipumba ameahidi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kuchagua baadhi ya wabunge ambao hawana vyama vya kisiasa ili kuweka usawa katika serikali yake.
Kwa hiyo tunahitaji swala hili la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia ni swala ambalo lituunganishe sote wa Tanzania. Tukubaliane, tupate muafaka wa pamoja, na ndiyo maana lengo letu ni kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Lazima tuwaunganishe Watanzania, tuwe pamoja katika kujenga nchi yenye haki.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.